Anataka Kwa hivyo anataka kwenda Mai Mahiu, nani Mwingi.
Kenya. Yeah. Kwa hivyo mahali tunaangalianga ni mahali tunaenda. Kwa hivyo hivyo.
Sawa, kwa hivyo umeamua kufuata katika Ukristo.
Yeah.
Na unaamini kwamba ukifuata dini ya Ukristo unafika kwa Mungu.
Najua nitafika. Niko na imani kabisa nitafika. Yeah.
Sawa. Hapa Kenya kuna sheria barabarani.
Ziko. Ziko.
Ukiandikiwa hapa kwamba hakuna U-turn, unatakiwa kunyoosha.
Unatakiwa unyooshe.
Alafu askari akupate umepiga U-turn, inafanyika nini?
Si utashtakiwa.
Na kama ulikuwa unataka kuwahi Mwingi, utafika Mwingi kwa wakati?
Utashikwa na upelekwa kotini. Hautafika.
Sasa kwa Mwenyezi Mungu, ye mwenyewe naye ameweka road signs.
Kama gani? Kama gani?
Kama hii Qurani 3:85. Karibia brother pia usikilize.
Unaona ukinisomea Korani. Mimi sijawahi soma Korani.
Leo unataka Biblia.
Nisomee Biblia. Mimi nisomee Biblia.
Sawa. Tutaanza, hebu nisomee Yeremia 6:16.
Mimi nataka unisomee Biblia. Kwa sababu unaona ukinisomea Korani, si ati unanidanganya, lakini unajua sijawahi soma.
Ni kweli nakuelewa sana mimi. Kwanza najua imani yako imekita hapa.
Ni imani yangu iko hapa.
Fungua Yeremia.
Vile najua imani yako iko hapa. Yeah.
Sasa wacha tusome hii kwanza, imani yako, alafu pia usikie imani yangu nayo inaniambia vipi, sio?
Naam.
Haswa katika dini ya Ukristo, sisi tunaamini ya kwamba Ukristo uliletwa na Bwana Yesu Kristo kwa sababu anaitwa Kristo. Kristo wa Kristo inamaanisha kwamba Yesu ndiye Kristo. Basi Wakristo ni wafuasi wa Kristo, wanamfuata Yesu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapendwa watazamaji mnaoendelea kufuatilia Straight Path Dawah Channel. Kwanza niwakaribisha sana kwenye channel ambayo mnaipenda. Na kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia tena siku ya leo tumeweza kufika hapa katika uwanja wa Jacaranda. Na niko na ndugu yangu hapa Mwalimu Khalifa. Tumefika hapa kama kawaida yetu ili kusemezana na watu wa imani mbalimbali, na lengo kuu ni kufikisha ujumbe wa Uislamu. Hapa mezani tuko na vitabu, tuko na Qurani takatifu na vile vile tunakuwa na kitabu ambacho kimeandikwa Biblia. Na vile vile kwenye meza kuna vitabu mbalimbali, mojawapo ni hiki ambacho nimekamata hapa mkononi. Nimeshika kitabu ambacho anwani yake ni Uislamu katika mwangaza wa Qurani na Biblia. Ni kitabu ambacho watu wengi sana wanakitafuta. Niendelee kuambia kwamba kinapatikana. Kazi yako ni kutupigia simu na kutuambia unapatikania wapi na jinsi ya kukutumia, maana tunapata tabu sana. Mtu anasema mimi niko Bujumbura, sijui sehemu gani kijijini, kitanifikia vipi? Inakuwa ni kazi ngumu kwetu. Vitabu vipo Nairobi na Dar es Salaam na Mombasa vile vile vinapatikana. Niko na kitabu kingine hapa ambacho kimeandikwa Islam and Muslims. Hiki tunapeana bure bure bila malipo ya aina yoyote. Na vile vile tuko na nyaraka zingine hapa ambazo pia zinaelezea Uislamu, kama hii ambayo nimeishika hapa imeandikwa Discover Islam, na tuko na nyingine hapa The Muslim Woman, na ziko nyingi tu, hizi ni baadhi. Vile vile tuko na vitabu vya sala ama swala kwa wale ambao wanasilimu wanapata bure bila malipo. Na kuna nyingine hapa ambayo pia huwa tuko nazo kwa maswali ambao wanauliza. Kuna watu ambao wamepandikizwa imani potofu kwamba Uislamu unafundisha ugaidi na wanashindwa jihadi ni nini na ugaidi ni kitu gani. Kwa hivyo hizi zinawasaidia kutofautisha na vile vile kupata maarifa zaidi. Kwa hivyo mimi kwa jina naitwa Ramadhan Kuria bin Kaguo, na kwa mara nyingine tena nikukaribishe uendelee kutegea tegea tunaposubiri walengwa waweze kufika mezani, na insha Allah pindi tu wakifika tutaanza kusemezana nao. Kwa hivyo labda nimpishe mwalimu mwenza naye Aweze kusema mambo machache inshallah.
Na wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watazamaji, karibuni tena katika kipindi hiki adhimu cha Straight Path Dawah, ambapo lengo na madhumuni ya kipindi hiki huwa ni kufundishana na kuelekezana katika njia ya Sirat al-Mustaqim, njia ya Uislamu ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha tuweze kuifuata, ya kwamba ndio njia ya haki kulingana na mujibu wa Qur'ani. Kwa hivyo lengo letu tunajaribu kuwafikishia ujumbe wale ambao hawana habari kabisa ya dini hii ya Kiislamu na kuweza kuuliza maswali na hata kuweza kujibiwa maswali. Kwa hivyo karibuni, tutamane sote sako kwa bako hadi tamati ya kipindi, na kama una maoni tuandikie maoni yako pale chini. Kama huja subscribe pia unaweza pia kusubscribe na kuweza kutufikia sisi.
Hizi ni za kusoma.
Kwa hivyo karibuni, tuendelee sote kwa pamoja. Naam Sheikh.
Shukran sana mwalimu. Hapa nimeshapata mpita njia na amekaribia, nimemkaribisha. Kwa hivyo ni vizuri tujuane. Nikitanguliza jina langu, mimi naitwa Ramadhan Kuria, ni Muislamu. Na wewe rafiki yetu tuambie unaitwa nani na dini yako? Naam.
Mimi naitwa Anthony Mwendwa, mimi ni Mkristo.
Okay.
Yeah.
Asante sana Bwana Anthony, sijui kama kuna lolote unalolifahamu kuhusiana na imani ya Kiislamu.
Kidogo tu.
Hebu tuambie tusikie.
Mimi najuanga Waislamu kama madugu zangu. Na hiyo dini naona kama naichukulianga kama ile ya Wakristo tu. Na si ile kitu mimi najua, si Mungu ni mmoja.
Ni kweli Mwenyezi Mungu ni moja.
Dini ndio tofauti. Yeah.
Sasa swali ambalo tunaliuliza sisi Waislamu kwa baadhi ya watu ni kwa nini dini ziwe nyingi wakati Mwenyezi Mungu ni mmoja na kila dini inadai kwamba inawapeleka watu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini tusiwe na imani moja, nyumba moja ya ibada, ule mshikamano? Ikifika ni angalia katika vyama vya siasa, utakuta katika chama kimoja kina watu wa imani tofauti tofauti. Ukiangalia katika timu za mpira utakuta katika hiyo timu kuna watu imani tofauti tofauti, lakini ukiangalia katika swala la ibada kila mtu eti na Mungu wake. Kivipi? Inakuwaje?
Dini ni kama barabara. Unaona barabara, tuseme ile ya Thika Road, kuna ile inapita pande ile ya Mai Mahiu na hii ya Mombasa Road. Unajua zote zinakujanga Nairobi. Dini ni hivyo.
Lakini okay, aha.
Kwa hivyo kuna Waislamu, kuna Wakristo na kuna hizi dini zingine. Lakini zote tunaelekea Mungu mmoja. Ziko hivyo, si ati kuna tofauti iko hapo. Yeah.
Leo umetoa mfano mzuri sana.
Yeah.
Kuna njia nyingi ambazo zinawaleta watu Nairobi.
Si ndio?
Maana hapo umeniweza.
Unaona hii ya kutoka Kajiado inakuja Nairobi. Hii ya Mombasa Road inakuja Nairobi. Pande ile ingine ya Ngong inakuja Nairobi. Zote zinakuja mahali pamoja. Sisi ni vile tu madini. Waislamu wanaelekeza Mungu wao, yule Mungu tunaabudu. Wakristo, Waprotestanti, hata wale wengine wale wa kimila, Mungu ni mmoja.
Lakini nikuulize swali, umetokea sehemu gani Kenya hii?
Mimi nimetokea Mwingi.
Mwingi. Ukichukua njia ya Mai Mahiu unaweza fika Mwingi?
Yeah, unaweza fika.
Mai Mahiu?
Unaweza fika. Unapita pande ile hata ukielekea huko Garbatula. Unapita tu lakini utafika Mwingi. Pia unaona ukitoka Mai Mahiu unapita na Mombasa Road, utaenda upite Kibwezi. Utapita utafika Mwingi tu. Hizo barabara zote zinaenda mahali pamoja ambao ni Nairobi. Yeah.
Utakuwa umepita njia mbali sana, unaweza ukakutana na fisi huko. Hebu kidogo njoo usimame hapa karibu na huyu wa kusomea andiko.
Muradi tu ona. Muradi tu ufike mahali unaenda.
Ndio nataka sasa tuangalie.
Wewe pitia mahali unapita lakini ufike mahali unaenda. Yeah.
Hebu njoo hapa tuangalie maandiko yanasemaje. Njoo tu hapa.
Na nisomee nikiwa hapa tu haina shida.
Sasa utaonaje maandiko? Ama huyu akusogelee, karibia huku
Tabidi nisonge karibu na
Karibia tu, sina shida.
uweze kumsomea. Sasa brother, kwa mfano wangu naona umejaribu ku twist eti unaweza nikuulize.
Niambie. Sio kutwist.
Lakini wewe sababu wewe unaenda nyumbani.
Mimi naendaga nyumbani.
Umewahi kupita hiyo ya Mai Mahiu sasa vile unavyonieleza, wewe umewahi kuitumia?
Sijawahi pita hiyo, lakini kuna wakati mwingine napitanga hii ya Machakos.
Kwa nini? Mimi nimeuliza Mai Mahiu.
Yaani ni mfano nimekupea. Si ati hizo, unaona hii ya Mai Mahiu haiendangi Mwingi, lakini zinakujaga wapi? Nairobi. Kwa sababu ndio the capital city of Kenya.
Aha, kwa hivyo anayetaka kwa hivyo anayetaka kwenda Mai Mahiu, nani Mwingi.
Yeah. Kwa hivyo mahali tunaangalianga ni mahali tunaenda. Kwa hivyo hivyo.
Sawa, kwa hivyo umeamua kufuata katika Ukristo.
Yeah.
Na unaamini kwamba ukifuata dini ya Ukristo unafika kwa Mungu.
Najua nitafika. Niko na imani kabisa nitafika. Yeah.
Sawa. Hapa Kenya kuna sheria barabarani.
Ziko. Ziko.
Ukiandikiwa hapa kwamba hakuna U-turn, unatakiwa kunyoosha.
Unatakiwa unyoroshe.
Alafu askari akupate umepiga U-turn, inafanyika nini?
Si utashtakiwa.
Na kama ulikuwa unataka kuwahi Mwingi, utafika Mwingi kwa wakati.
Utashikwa na upelekwe kotini. Hautafika.
Hasa kwa Mwenyezi Mungu, ye mwenyewe naye ameweka road signs.
Kama gani? Kama gani?
Kama hii Qurani 3:85. Karibia brother pia usikilize.
Unaona ukinisomea Korani. Mimi sijawahi soma Korani.
Leo unataka Biblia?
Nisomee Biblia. Mimi nisomee Biblia.
Sawa. Tutaanza, hebu nisomee Yeremia 6:16.
Mi nataka unisomee Biblia kwa sababu unaona ukinisomea Korani si ati unanidanganya, lakini unajua sijawahi soma.
Biblia.
Ni kweli nakuelewa sana mimi. Kwanza najua imani yako imekita hapa.
Ni imani yangu iko hapa.
Fungua Yeremia.
Vile najua imani yako iko hapa. Yeah.
Sasa wacha tusome hii kwanza imani yako, alafu pia usikie imani yangu nayo inaniambia vipi, sio?
Naam.
Hapo sawa kabisa. Kitambo anafungua andiko kwenye kitabu cha Yeremia 6:16, nimsalimie huyu brother, atuambie jina alafu tusome andiko. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe.
Pia hiyo nayo pia.
Mimi wananiita Ramadhan Kuria.
Mimi naitwa Joseph Kaloki.
Mimi ni Muislamu.
Mimi ni Mkristo.
Karibu sana Bwana Joseph Kariuki. Soma andiko.
Aya 6:16 kitabu ni Yeremia kinasema, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone,
Tulia. Bwana asema hivi.
Simameni katika njia kuu.
Na sisi tumefanya nini?
Si tumesimama kwa njia kuu.
Asante sana. Endelea.
mkaone,
Kwanza mkaone,
mkaulize habari za mapito ya zamani,
mkaulize habari ya mapito ya zamani. Kumbe unapokuja hapa kwanza uone, kisha uulize kuhusu mapito ya zamani. Mapito gani?
iwapi njia iliyo njema,
Iwapi nini?
Njia njema.
Iwapi nini?
njia njema, mkaenda katika njia hiyo,
Mkaenende katika njia hiyo.
nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Kumbe ukienda katika njia hiyo ambayo ni sahihi, utapata raha katika njia hiyo. Umenipata vizuri?
Nakuelewa.
Kumbe tumeamrishwa na Biblia, Bwana asema hivi, Bwana si ni Mungu?
Naam.
Asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize. Ndio maana tumekuja hapa tukasimama, tukaona na tukauliza. Si ni sawa?
Ndio ni sawa.
Swali la kuuliza hapa ni kuhusiana na njia, si ni kweli?
Naam.
Sasa sikiliza. Fungua ile. Hiyo njia ndo tumesema iko na road signs. Hiyo njia ukishaipata lazima ina masharti yake. Si ni kweli? Si ni kweli?
Ni kweli.
Asante sana.
3
Qurani 3:85. Kwanza Qurani 6:126.
6 126 6 126.
Hajawahi kusomewa Qur'an, hajawahi kusoma, kwa hivyo leo anaona maajabu.
Mimi sijawahi kuona.
Naam. 6 126 Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim.
Na ufuatilie tu, si unaona vizuri?
Naam.
Msomee.
Na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka.
Asante sana. Kwa hivyo sisi kwa mujibu wa kitabu chetu, hiyo njia ambayo tumeenda kuulizia, ambayo tulikuwa tunatafuta, tumeambiwa tusimame tukaulizia kuhusu ile njia iliyo sahihi, iliyo sawa. Qur'an imetuambia na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyofanya nini?
Nyooka.
Umenielewa mpaka hapa kwanza?
Nimekuelewa.
Kwa hivyo mimi kama Muislamu, kwa sababu nataka njia ambayo imenyooka, ambayo sitaki kupata shida nyingi, ambayo iko straight, ambayo haina ufisadi, haina udanganyifu, nikaamua kufuata dini gani?
Umeamua kufuata Uislamu.
Hebu sikiliza sasa 3:19 Qur'ani.
Naam, 3:19.
Alafu uandae swali vile vile. Kariuki andaa swali, na rafiki yetu anakula miwa pale pia anakaribishwa.
3:19 inasema bismillahir rahmanir rahim. Bila ya shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Eti bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni gani?
Uislamu.
Unaona, unasalimiwa hapo na rafiki yako.
Karibu bwana, karibu sana bwana.
Karibia, usiondoke bure, njoo usalimie watu bana. Kwa unakuwa mchoyo wa salamu rafiki yangu, njoo hapa. Njoo hapa.
Huyu ni rafiki yangu.
Njoo.
Ni rafiki yangu wa karibu sana.
Mbona unakimbia?
Atusalimie kidogo.
Njoo tuambie jina tu basi. Njoo.
Jina tu.
Njoo. Usiseme hivyo. Haya, kachomoka.
Naam.
Sasa lakini vizuri amekuja amesalimia na tumefurahi.
Naam, naam. Naam.
Umenielewa mpaka hapo bwana? Nimesema Mwendwa.
Naam. Naitwa Mwendwa. Nimekuelewa.
Sasa hebu nipe faida na wewe, labda wapi ulisoma ukasikia kwamba Ukristo ni dini ambayo itakufikisha kwa Mungu?
Biblia hii hapa.
Na Biblia ndio hii hapa, na umesema hutaki hii sababu hujai kusoma na imani yako hapa bado haijazama, lakini najua hapa umebatizwa, umezama kabisa, unampenda Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Soma
Kitabu ni hiki. Hebu chukua, fungua fungua wakati namuuliza swali kidogo.
ndani ya Ukristo.
Biblia ndio hii, atakusaidia kufungua usipate shida. Bwana Kariuki, uko na swali gani ungependa kuuliza Waislamu siku ya leo?
Mi kufikia hapo vile nimesikia ni kama inamaanisha dini ya Uislamu ndio itafika kwa Mungu. Nao Wakristo
Sasa Wakristo, hebu karibia hapa nikuoneshe kuhusu Wakristo kuhusiana na hii, si ndio hapa tumesoma? Msaidie kufungua hilo andiko, kama haliko pia tunaweza kukusaidia. Sasa 3:85 Qur'an. Unajua kusoma Kiswahili wewe?
vizuri sana.
Vizuri sana, asante sana. 3:85
Pia mimi sijaiona. Sijai kuona.
kitabu ni cha Qur'ani kwa wale wanaoandika, hebu soma hapo.
Sasa wewe mwenye uona pia ni andiko gani? Sisi hatujai kuona.
Na anayetaka dini isiyokuwa na ya
Yeah.
Hatupingi.
Kiislamu basi
Pingi, sisi hatupingi.
haitakubaliwa kwake.
Wewe nisomee mahali unaisomea, lakini kupiga
Naye
Kwa hivyo
kana na
Naye mtu huyo
kila andiko halipo.
ni hapa
sio adili.
na anayetaka dini isiyokuwa ya
Mimi sijai nifanyia hisani na mimi pia nione nifuate.
Kiislamu basi
haitakubaliwa naye akhera
haitakubaliwa kwake, naye akhera atakuwa
Kitabu ndio hivyo
katika
katika wenye
66.
hasara.
hasara kubwa kabisa.
Akhera unajua ni lini?
Unaona lile jukwaa.
Ni siku ya mwisho, siku ya mwisho. Sasa siku ile utakuwa ati ndio unafika kwa Mungu, umeenda we unafikiri hapa ndo kwa Mungu, umeenda sasa uko na dini nyingine, yaani umechukua ruti nyingine kama huyu alivyosema, unaweza chukua Mai Mahiu, unaweza chukua sijui wapi, ati madamu utafika. Lazima kuna sheria na masharti, si ndio?
Ni kweli
Sasa hapa Mwenyezi Mungu anasema atakayekuja na dini tofauti na Uislamu itakubalika?
haitakubalika,
Ni mimi nimesema.
ni maandiko imesema
Na wewe unafikiria vipi?
hiyo. Unajua nayo ile tukisoma hii Qur'ani na Bible ile, hakuna mahali tunasoma inatupoteza, inatuambia kama hivi ati haita ni ya Kristo hatakubaliwa. Hakuna mahali inasema hiyo
Kuna andiko kwamba Ukristo ni njia ambayo itakufikisha kwa Mungu.
Hilo ndo tunataka.
iko, lakini hiyo verse sijui.
Huyu brother anaweza akakusaidia. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe brother.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Muislamu, Mkristo au mpagani?
Mimi ni Muislamu. Mimi ni Mkristo.
Naona natamani kuwa Muislamu wewe.
Hapana, mimi ni Mkristo. Mimi Mkristo.
Mkristo tuambie.
Nina swali tu na maybe ningependa kusaidia rafiki yangu hapa, ndugu yangu ambaye angalau umemuuliza maswali lakini amechanganyika, lakini ameshindwa ni wapi. Haswa katika dini ya Ukristo, sisi tunaamini ya kwamba Ukristo uliletwa na Bwana Yesu Kristo kwa sababu anaitwa Kristo. Kristo wa Kristo inamaanisha kwamba Yesu ndiye Kristo. Basi Wakristo ni wafuasi wa Kristo, wanamfuata Yesu, ndiposa wanaitwa Wakristo. Naam, tukisoma katika kitabu cha John 14:16.
Karibu karibu brother.
Tukisoma katika kitabu cha
Ni bure hatuuzi, njoo uchukue. Kanzu. Kanzu hatuna. Muislamu?
Okay.
Ningependa mnisomee kitabu cha John 14:16, John chapter 14 verse 6.
Msomee Yohana 14 mstari wa 6. Mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Yohana 14 14
6.
6.
6 inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Sasa swali langu ni je, wakati Waislamu wanamfuata Muhammad, nafikiri wanamuomba Mungu kupitia kwa Muhammad, sivyo?
Tunamwomba Mwenyezi Mungu moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Hatuna broker katikati ya maombi yetu na Mwenyezi Mungu.
Kuna malawyers.
Hakuna lawyer hapo katikati.
Kuna lawyer.
Na huyu Muhammad anakuja vipi?
Yaani kwa sasa katika ibada unapomwomba Mwenyezi Mungu hatuombi kwamba na tumeomba hayo katika jina la fulani, hatuombi hivyo. Ila Mwenyezi Mungu huyo katika kumtukuza, kuna watu wanasema ama inaitwa wasila, kwamba unaweza kusema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, lakini hatuombi kupitia Yakobo wala Ibrahimu. Umenielewa? Kwa hivyo sisi tunaweza kusema kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ismaili, Mungu wa Isaka, Mungu wa fulani, Mungu wangu, Mungu wa nani, ambaye ni wa haki.
Naam, nakuelewa vizuri.
Umenielewa?
Nakuelewa.
Lakini tunapomuomba hatuombi kupitia hawa manabii.
Sasa na Muhammad, nataka tu nifafanulie kidogo kabla ya swali langu. Niambie hapo Muhammad anakuja vipi hapo katikati, kwa sababu kuna mahali huwa mnataja jina Muhammad na ni kwa wingi tu sana. Anakuja vipi? Nataka tu nielezee tu kwa kufafanua. Ni vipi mlikuja mkaanza kusema, yaani mkaanza kutaja jina Muhammad badala ya Yesu?
Na Muhammad na Muhammad ndio nani kidini yenu?
Sasa ndio ndiposa ndio nataka nijue, ndiposa nilete swali langu sasa. Ndiposa Biblia inasema kwamba Yesu amesema mimi ndimi njia, hakuna yote atakayefika kwa Baba ila kupitia kwangu. Naam, nanyi je, mtafikaje kwa Baba iwapo hamtapitia kwa huyu Yesu?
Asante sana kwa swali, swali safi kabisa. Na mzee unakaribishwa.
Anasema anatupenda sana, anatuona sana. Anasema anatupenda sana, anatuona kupitia mitandao. Na kwa maongezi yake anasema tunafanya kazi kubwa sana kuliko hayo majukwaa yanayoonekana, hata anashangaa.
Asante sana mzee kwa maneno mazuri. Hapa ni kufunzwa, hapa sio kuhubiriwa tu maneno, kulishwa maneno, haleluya, rukaruka, nini nini, kelele mingi, cheza ngoma, wapi nduru ya Yesu. Unaenda nyumbani umechoka, ukiulizwa umeenda kufanya nini kule, hata huna lolote ambalo unaweza ukasema. Qurani 33:40, hebu msomee tumjue huyu Mtume Muhammad ni nani.
Aya 33:44. 33:44. 33.
Salamu alaikum. Karibu sana kwenye mkutano wa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Karibia, naona wewe ni Muislamu mpaka una Qurani nasoma mfukoni.
Naam.
Alaikum salam. Acha nikupe zawadi. Inshallah. Karibu sana.
Bismillahi Rahmani Rahim. Muhammad si baba wa yeyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume.
Unasikia huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatajwa kwanza sana kwa sababu yeye ni mtume wa ulimwengu wote. Tutakuja kusoma. Lakini tunaambiwa yeye sio kama vile kuna watu wako na baba mtakatifu. Kuna watu wako na baba mtakatifu, sijui akiomba lazima waende kwa huyu baba, watubie huko, tena baba huyu aende kwa huyo baba mwingine. Unaona, sisi sio hivyo. Huyo Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume. Yaani sisi Waislamu hatuamini kama kuna prophet mwingine baada yake. Kabla yake kuna Yesu, kuna kina Zakaria, kuna Yahya na wengineo. Lakini baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna nabii mwingine. Hao wengine tunaona sisi tunajua ni feki kulingana na sisi. Umenielewa mpaka hapo?
Lakini mnatambua Yesu.
Yesu tunamtambua, na huwezi kuwa Muislamu kama humtambui Yesu kama mtume wa Mwenyezi Mungu.
Tena zaidi ya nyinyi.
Hebu kwanza tusikilize Yesu naye alifundisha vipi pamoja na wanafunzi wake. 3:51 anza. Sheikh, hiyo Qur'an unaweza ukapunguza sauti kidogo inshallah.
3:51. 3:51. 3:51 Qur'an. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hakika Mwenyezi Mungu ni Mola wangu na ni Mola wenu, basi mwabuduni.
Hii ndiyo njia iliyonyooka.
Sasa unaona huyu ni Yesu. Nabii Isa katika Qur'ani anasema hakika Mola wangu ndiye Mola wenu. Kama vile katika Yohana 20:17 anasema naenda kwa nani? Kwa Mungu wangu, naye ni Mungu Mungu
Mungu wenu. Kwa baba yangu na pia ni baba yenu.
sawa, kwa Mungu.
Kwa Mungu wa Mungu wangu naye pia Mungu wenu.
Asante. Kumbe katika Qur'ani kuna maneno hayo kwamba Mungu wangu mimi Yesu ndiye Mungu wenu. Basi fanyeni nini? Kwani umefunika?
Basi mwabuduni yeye tu, na hii ndiyo njia iliyonyooka.
Hebu fungua waone vizuri. Fungua vizuri 3:51 alafu tutaenda 52.
3:51.
Karibuni msikilize.
3:51. Hakika Mwenyezi Mungu ni Mola wangu na ni Mola wenu, basi mwabuduni. Hii ndiyo njia iliyonyooka. Lakini Isa
Ahe, subiri kabla hatujaenda hapo. Lakini Yesu anasema kumwabudu Mola wetu huyo mmoja ambaye ni Mola wake. Hiyo ndio njia iliyofanya nini?
Iliyonyooka.
Na hapa mwanzo Bwana Mwenda, mbona umekaa mbali sana? Hebu usikae nyuma huko, watakuziba, nawe ni mfupi kama mimi. Sasa pale mwanzo tuliambiwa tusimame tuulize kuhusu mapito, yani mapito hayo ni njia, iwapi njia? Na ndio hii sasa tunafundisha kumbe kumwabudu Mwenyezi Mungu huyo mmoja, hiyo ndio njia iliyofanya nini?
Iliyonyooka.
Asante sana.
Ningependa pia mnisomee 1 Timothy 2:5. Timotheo wa kwanza.
Tutaenda hapo, inasema kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Ni Kristo Yesu ndiye mpatanishi kati ya Mungu na sasa ndio hapo sasa ndio hapo ndio sasa kuna kizungumkuti. Mpatanishi kati ya Mungu na binadamu ni Yesu Kristo. Nanyi saizi kwa sasa mnasema mlikuwa mnatambua Yesu hapo awali, lakini kwa sasa mnatambua Muhammad kwa sababu yeye ndio mtume ambaye amekuwa wa mwisho badala ya Yesu na hao wengine. Sasa swali langu ni sasa mpatanishi wenu sasa kwa saizi mna mpatanishi wenu saizi nyinyi mnaamini ya kwamba ni Muhammad kati yenu na Mungu.
Ni kweli. Kwa sababu gani? Yesu alikuwa ni mpatanishi kati ya Mungu na wana wa Israeli, kwa sababu yeye ndo anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea. Hebu soma, shika, ama utasoma kwenye simu yako. Soma tu, fungua, nifungulie Mathayo 15:24.
Nisome simu yangu haina Biblia. Mathayo.
Hatukatai Yesu ni mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu, lakini wanadamu akina nani? Kwa mfano leo ukisema Mheshimiwa Rais Ruto ni kiongozi wa watu, si ndio?
Naam.
Ni watu gani?
Wananchi.
Ha?
Ni kiongozi wa wananchi Kenya.
Wananchi wa... Mpendwa mtazamaji, sijui kama tutaelewana, kuna mitungi ya nguvu lakini soma andiko, soma andiko.
Andiko ilikuwa Timotheo
Mathayo 15:24.
15.
Mathayo.
Aha. Mathayo 15:24. 15:24. Haya nitasoma kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. 24 inasema kwamba akajibu akasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Kwa hivyo alipotumwa alienda kuwa mpatanishi kati ya Mungu na kina nani hapo?
Na wana Israeli.
Hivyo ndivyo tunavyoamini. Na Qur'ani 61:6, hebu fungua usikilize.
61:6
Na umpatie ajisomee. Changamka maana mziki umeanza.
61:6 6 ndio hii.
Haya, Quran 61:6. Na aliposema Isa bin Mariam, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Torati na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu ambaye jina lake itakuwa Muhammad.
Naam, sasa kwa kuwa kelele imekuwa nyingi, hatutaweza kuendelea, tutakatizia hapo inshallah mpaka kipindi kijacho. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.